Wanigeria sasa hivi ukisema lolote kuhusiana na Jux, elewa kwamba watakuvaa. Ndicho ambacho kinamtokea sasa hivi Karen Bujulu, ambaye aliandika ni siku moja imepita nyuma akisema kwamba hataki watu wamuhusishe na Jux. Kwanza kilichofanya waachane ni kuwa Jux alikuwa akimsaliti, ilifika time akashindwa kumvumilia, akaamua kumwacha na maisha yake akaondoka. Sasa hii ni issue ambayo imetrend kwa sababu pia caption yake ama maneno yake aliandika kwa Kiingereza yamesambaa karibia kwenye page nyingi sana Afrika, kutokana na kuwa jina la Jux sasa hivi ni jina maarufu Afrika. Ukiandika chochote kile kibaya kizuri, lazima kitakwenda viral tu. So wengi wamekwenda kwenye posti zake wa Nigeria na kutana na comments zao nyingi sana. Wengine wanamsifia, lakini asilimia kubwa wanamshambulia kwamba Jux sasa hivi ameoa, hebu muache, fanya maisha yako. Kulikuwa kuna ulazima pengine wa kumtajataja kwenye mambo yako. Comments nyingi sana za Kinigeria. Ukienda kwenye post yake ya mwisho ambayo ameweka picha hizi akiwa kwenye ndege hapa business class na nini, anaishi maisha yake tu, like she's just enjoying her life. Utakuta watu zaidi ya 1400 wamefika kwenye comments hapa wabongo, na asilimia kubwa ni wa Nigeria ambao wamekuja kumshambulia. Wapo wengine wa Nigeria wanasema kwamba hata kama ni hivyo mnamtukana, ila huyu ni mzuri kuliko Priscilla. So you can see namna ambavyo wa Nigeria wamekuwa wakidefend watu wao, yani wakimbeba mtu anamsupport kwa namna yoyote ile. Na watu sasa hivi wanajaribu kuprotect haya mahusiano ya Juma Jux na Priscilla. Nimekutana na moja ya content creator akawa anasema kwamba ikitokea wameachana, hii itakuwa ni aibu kwa Wanigeria ambao wamewashangilia na kuwa support sana kipindi cha hivi karibuni tangu waweke wazi mahusiano yao, lakini pia jambo la ndoa. Kwa hiyo wanajitahidi kila namna kulinda haya mahusiano. Ikitokea mtu yoyote anataka kuongea kitu ambacho wanaamini kitawaibisha wa Nigeria, kitaleta sumu kwenye mahusiano ya Juma Jux, basi huyo mtu hawezi kumwacha salama. So ndo hivyo wa Nigeria wamekuja kuvamia hii page ya Karen Bujulu. Mfano mzuri huyo ameandika, "Obsessed Nigerian haters heart seeing Karen still living life goes on after breakup. Guys, go girl." So huyu anawasema haters. Ni matusi mengi sana ambayo ameandika hapa na comments za kumshambulia. Kwa hiyo ndio hivyo, ukitaka kujionea nenda kwenye page ya kwake Karen Bujulu ambapo ameweka hizi picha akiwa kwenye ndege na nini, utaona hicho ambacho nakwambia. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.